Atwoli amewataka wabunge kuangusha miswada inayolenga kuwatoza wafanyakazi ushuru zaidi. Kulingana na Atwoli, wafanyakazi wametozwa ushuru zaidi na kuwaacha kuhangaika kufuatia gharama ya juu ya maisha na kamwe hawastahili kuteseka zaidi. Akihutubu katika hafla ya mazishi eneo bunge la Khwisero, kaunti ya Kakamega, Atwoli alimtaka mbunge wa Ikolomani Bernard Shinali kuondoa mswada wa kubuniwa kwa hazina ya kujali wale waliosimamishwa kazi au familia zao. Atwoli aidha amewataka wadau husika kutafuta mwafaka ambao utaangazia ufufuzi wa viwanda na maslahi ya wafanyakazi na wakulima kwa jumla.
Rafiki yangu Shinali. Shinali ni rafiki yangu sana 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 wa karibu. Awachane na hii maneno ya employment levy because payslips za watu zimejaa kukatwa. We don't have anything left on our payslips. Tukianza tena tuanze kukatwa kazi ya watu ambao ni unemployment, watu wale hawana kazi, ha? Hii itakuwa ama mtu akiwacha kazi alipwe mshahara ingine miezi 6. Kama hatujakuwa economically viable as a country, we are not in manufacturing, we are not in export business, we cannot be able to grow our economy. Or we have no plans to spur economic growth. The Kwanza government is now trying to put some mechanism in place to see whether they can spur the economic growth. But before that, kabla uchumi hujaenda juu, tusiongeze mzigo mwingine kwa wananchi, kwa wafanyikazi kabisa. Watu wamekatwa payslip, wanaenda nyumbani na less than a half of their salaries. Mambo hiyo ni magumu na maisha ni magumu, watu wanalipa pesa nyingi.
Na ukosefu wa ajira kwa vijana.